Mtazamaji, ikiwa siku ya jana tumetoka kushuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo Simba walifungwa na Dar es Salaam Young African mabao 2-1 na Simba kuonekana kama wameshapoteza taswira kabisa ya kugombea kikombe chochote. Sasa Simba ni kama wanakaribia kuingia katika mashindano ambayo wanaweza wakapata kikombe endapo wataweza kukichukua kikombe hicho cha Muungano. Taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa pamoja tunatangaza kurejea tena kwa kombe la Muungano baada ya miaka 20 kupita. Kipekee kabisa kombe hilo limerejea rasmi katika wakati ambao taifa linasherehekea maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu. Timu za Simba Sports Club na Azam FC kutoka Tanzania bara zitashiriki katika mashindano hayo ya mwaka huu yenye sura ya uzinduzi wa kombe hilo, huku kwa upande wa visiwani timu shiriki ni mabingwa wa Zanzibar KMKM pamoja na KVZFC. Mechi hizo zitachezwa uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kuanzia Aprili 23. TFF na ZFF tunawaomba Watanzania wote kushirikiana ili kufanikisha mashindano haya kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Mtazamaji, unaweza ukaona hapo sasa Simba na Azam FC. Azam wakiwa bado wapo katika michuano ya Azam Federation, huku Simba wakiwa wameondoshwa katika michuano ya Azam Federation wakifungwa na timu ya Mashujaa, lakini Azam wao wakiendelea kusonga mbele. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba ni kama wameaga baada ya kufungwa na Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia katika mchezo wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo ni wakati pekee kabisa kwa kikosi cha Benchika, kikosi cha Dabo na maanisha Azam FC na Simba kuona ni namna gani wanaweza wakapata kikombe hicho cha kombe la Muungano. Lakini pia vilabu vya Zanzibar bado vina nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo ya Muungano ambayo itafanyika pale visiwani Zanzibar. Ni takriban miaka 20 imepita baada ya kusimama kwa michuano hiyo ya Muungano. Sasa ni muda mrefu sana na imerejea tena. Kwa kuna matumaini makubwa sana ya michuano hiyo ikaleta ushindani mwingine katika michuano mbalimbali ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wa Simba mna sehemu bado ambako mnaweza mkafuta machozi ya kufungwa na mtani mara mbili katika miaka 10. Yani mtu anapigwa nje ndani. Lakini pia Azam FC naweza mkaendelea kutengeneza historia nyingine katika michuano ya Muungano. Mtibwa yeye alishawahi kuchukua kikombe cha Muungano. Endelea kutazama channel hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment ili kupata taarifa nzuri kabisa za michezo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, a boy from TKY, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania.